Na mtazamaji, nchi ya Kenya huzalisha njugu karanga kati ya tani 18,000 na 20 kila mwaka, mazao haya yakikosa kutosheleza mahitaji ya idadi kubwa ya watu humu nchini. Upungufu huu umeyachochea mashirika ya USAID na Tanafako kuanzisha kampeni ya kuhamasisha wakulima kupanda mbegu bora hasa maeneo kame ya kaunti ya Taita Taveta.
Ukicompare na bei ya kama ile.
Tunawasili katika shamba la Michael Wasike lenye ekari 12 katika kijiji cha Mokine, wadi ya Mbogoni, kaunti ya Taita Taveta. Wasike ni mkulima wa njugu karanga kwa miaka 3 sasa. Anasema kuwa mradi huu umemnufaisha pakubwa, huku mavuno yake yakiwa zaidi ya tani 12 kila baada ya miezi 5, ukilinganisha na ukulima wa vyakula vingine alivyokuwa akipanda hapo mbeleni.
Groundnuts kupanda haikui na shida kubwa, kwa sababu kitu cha kwanza baada ya kutayarisha shamba na kupanda inachukua muda, yani haidhuriwi, mbegu haiozi haraka.
Hii shamba tuko na 12 acres na hii 12 acres tunatarajia kuvuna tani 13. Maana unaona hiyo stage imefika, hata ikikosa maji hiyo DTC ikifika hiyo stage, hata ikikosa maji kabisa lazima utaharvest.
Mkulima Masi Kagwiria pia amepanda njugu karanga ekari 15 chini ya mradi huu wa upanzi wa mazao yanayostahimili ukame Taveta, na anasema kuwa changamoto kubwa ni udongo wenye chumvi nyingi ambao umekuwa kikwazo kikuu kwao.
Mahali hapa tuko na shinda ya salinity. Mchanga uko na chumvi nyingi sana hapa tunaita magandi. Kwa hivyo sijui sasa hapo tutaitatua vipi. Nikijaribu kuangalia angalia naona kitu inaitwa lime, naona mambo lakini ningeomba kama kuna utafiti unaweza fanyika zaidi, sisi wakulima wa kawaida tuweze kusaidika, tungefurahia sana.
Aidha, mkurugenzi mkuu katika shirika la ICRISAT Daktari Ganga Rao amesisitiza kuwa kuna haja ya wakulima zaidi kuingilia upanzi wa mimea inayostahimili ukame kuhakikisha kuwa uzalishaji wa vyakula unaongezeka nchini.
Yeah, Kenya produces roughly around 18 to 20,000 tons of groundnut. But looking at the population and the consumption pattern in the country, the demand is much higher, maybe 5 to 6 times or even more.
Kulingana na mwenyekiti wa shirika la upanzi TANAFACO Peter Munya, kaunti ya Taita Taveta, ameweza kuweka wazi kuwa kufikia sasa wakulima zaidi ya 2500 tayari wamehamasishwa kikamilifu jinsi ya kuendeleza ukulima wa mimea inayostahimili kiangazi.
Then wale wakulima watakuja wanapewa ile mafunzo. Na vile vile kulikuwa na TOFS, Train of Farmers. Walifundishwa ku train wakulima huko nyanjani.
Na je, wakulima wanapitia changamoto gani zingine kando na udongo wenye chumvi nyingi?
Ningependa kulima hata zaidi ya shamba hili, lakini unapata ile capital haitoshelezi kufikia pahali ndoto ziko. Ukiangalia maduka yale Agrovet, madawa yako ghali.
So I take time doing what you call capacity building to get the right people to manage to weed, to plant also.
Ni mradi huu ambao unaendelezwa na wakulima hapa Taveta, huku wito kutolewa kwa wakulima zaidi kuweza kujihusisha kikamilifu katika upanzi wa njugu karanga eneo hili. Kate Simiyu, Runinga Citizen, kutoka Taveta, kaunti ya Taita Taveta.